Na mtazamaji wa Alu TV, hujambo na habari wakati huu, ni kualike moja kwa moja kwenye mbili na tatu za kimichezo, lakini kubwa zaidi kwa siku hii leo ni kuhusiana na tetesi zinazozungumzwa mitandaoni kuhusiana na kuondoka kwa kocha Nabi kwenye kikosi cha Yanga, huenda katimka msimu huu, na moja ya klabu ambayo inatajwa kumchukua basi ni Kaizer Chiefs. Nipo na Mr. Kalonga, ni moja ya washabiki wakubwa sana wa klabu ya Yanga. Pengine ataenda kuzungumzia amejisikiaje kwa kusikia taarifa kama hizo, na pengine yeye anatambua vipi umuhimu wa kocha Nabi kwenye kikosi cha Yanga kwa misimu hii miwili. Karibu.
Kwa jina mimi naitwa Kalonga Shabani, ni mwanachama wa Yanga Afrika. Kiukweli zimeniumiza taarifa hizi, japo sijawa na uhakika, lakini kiufupi zimeniumiza kwa sababu Nabi ametutendea makubwa sana. Yaani kuna sehemu moja ametutoa kutuweka katika sehemu nyingine. Yanga ni kubwa, ila Nabi pia ana ukubwa wake katika Yanga, na itatuasili kwa wakati huu, kwa sababu kumpata kocha kama Nabi kwa haraka haraka ni ngumu. Yaani kiufupi kwamba imetuumiza na tuna, yani tunataka kuwashauri viongozi wa Yanga, na ikiwa Mheshimiwa Rais ataipata klipu hii, basi naomba atumie jitihada zozote za kumbakisha kocha Nabi, kwa sababu ni kocha ambaye kiukweli katika wakati huu mfupi ametupa vitu ambavyo yani ametuvika nguo. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza sana, ila nachokiona naomba yani uongozi wa Yanga Afrika kwa Mheshimiwa Rais Galbu na wadau wote wanaitakia heri Yanga, basi naomba tujaribu kushirikiana na tujaribu kukaa naye chini Nabi tuweze kuzungumza naye, kama kuna uwezekano kumbakisha tumbakishe, basi kwa na uwezekano basi inshallah tunamtakia kila la heri katika safari zake.
Na kama Nabi ataondoka kwenye kikosi cha Yanga, wewe kama shabiki wa klabu ya Yanga, kitu gani utakikumbuka hasa ambacho amekifanya Nabi kwa miaka hii miwili ambayo amekaa?
Kumfunga mtani, yani kumfunga mtani, yani Nabi katupa heshima kubwa sana, kwa sababu katika msimu ambao ulikuwa Nabi, nakumbuka sisi tumewafunga bwana na tumewafunga sehemu muhimu zaidi ya sehemu, tumemfunga nusu finali, tumemfunga ngao ya hisani mara mbili, wao wamekuja wametufunga mara moja kwenye ligi na kwenye finali. Kiukweli hiyo ni heshima kubwa sana, kwa sababu kumfunga mtani ni moja ya furaha kubwa hapa Tanzania.
Na wanakuambia kwamba hakuna furaha ya kushangilia ubingwa ukiwa umefungwa na mtani.
Sahihi.
Amekufunga, amewafunga goli mbili, zile goli 2-0.
Sahihi. Ile ndio hivyo nilivyosema, yani kuna wakati kunguru kumnya binadamu sio kwamba ana shabaha. Huwaga inatokea tu. Lakini ukiangalia Nabi yani katika msiba mara nyingi kwa Simba, ngao mara mbili, sawa bwana, nusu finali.
Ndio.
Kiukweli yani Nabi ana nafasi yake kubwa kwa hapa Tanzania, na kama kuna uwezekano wa kumbakisha, basi tunaomba viongozi wa Yanga wambakishe Nabi.
Ndio. Ndio, pengine labda tumeona amefanya vizuri akifikisha klabu ya Yanga kwenye hatua ya fainali. Baki kidogo tu Yanga wachukue kombe la shirikisho barani Afrika.
Sahihi. Sahihi.
Pengine kwako hii ilikuletea hamasa gani sasa?
Hamasa ilikuwa ni kubwa, hamasa ilikuwa ni kubwa kwa sababu tukizungumza klabu za Tanzania ndo klabu ya kwanza kufika nusu finali. Achana na zile Ndondo Cup, ndo klabu ya kwanza kufika nusu finali katika michuano hii mikubwa. Yaani ni furaha kubwa kwa sababu ilikuwa ndoto yetu ni kubwa kufika kule. Na imani kama Nabi atapewa muda mwingine, basi tuna imani kwamba, na nukuu kauli ya Manara alisema kuna mwaka Yanga Afrika itachukua kombe la Afrika yoyote, hajataja ni kombe gani itakuja. Basi na imani hiyo kubwa. Kama Mungu atajalia viongozi wa Yanga wataendelea kumwamini Nabi na kumpa nafasi, basi na imani upo mwaka kombe litakuja hapa Tanzania.
Tuliona Cedric Kaze wakati anafanyiwa interview na chombo kikubwa hapa nchini alizungumza kwamba mkataba umeisha na tunatakiwa tuachie nafasi wengine waweze kufanya makubwa zaidi ya haya ambayo tumeyafanya. Pengine labda wewe kama shabiki na mwanachama wa klabu ya Yanga, hii ilikuletea tafsiri gani sasa kwenye kichwa chako?
Ni mstuko, ni mstuko. Yaani kiukulu unajua sisi tulichokifanya, yani tumeunganisha kati ya viongozi, wanachama, makocha na wachezaji. Kwa hiyo mmoja anapomeguka, yani panakuwa pana pengo, lakini yote kwa yote hii ni kazi, hii ni kazi na hii ni yani kuna mikataba kwamba mkataba unapofika bwana umefika mwishoni, basi kuna uwezekano wa kuondoka, kuna uwezekano wa kubaki. Ila tunachokiomba viongozi waendelee kupambania makocha wetu wote wawili, bado tunahitaji huduma yao.
Na pengine labda ni wito gani ambao ungependa kutoa kwa mashabiki wenzako wa Yanga Na kuhusiana na hili swala la kocha Nabi kuondoka kwenye klabu ya Yanga, kama ataondoka,
Kikubwa tuwe na subira, kwa sababu bado haijawa official. Tuwe na subira, tusikilize viongozi wetu nini wanachokifanya, na tusikilize nini viongozi wetu kauli yao ya mwisho. Kauli yao ya mwisho itapotoka kuja hadharani, basi tukubaliane na matokeo, kwa sababu yote kwa yote ile ni kazi. Ile ni kazi. Sasa kama kuna maslahi zaidi anayapata nje zaidi ya Yanga, basi tunamtakia kila la heri, ila binafsi tulitamani kwamba Nabi aendelee kubakia Yanga.
Pengine labda tunaweza kusema ni tafsiri ya uzembe wa viongozi kwa kuto kujua mapema kumwongeza mkataba kocha Nabi.
Hapana, tukitumia neno uzembe tunakosea, kwa sababu unajua kazi zina mikataba yake.
Ndio.
Yaani uwezi, yani mimi ni mwajiriwa na kuna mwajiri. Kwa hiyo mwajiri anaweza kwambia bwana, mimi nataka nikuajiri ndani ya miaka 3. Wewe akasema hapana, mimi labda niajiri ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo hayo ni makubaliano kati ya viongozi na kocha Nabi. Ila na imani kwamba kiongozi wetu sisi ni msikivu na ni kijana mwenzetu na ni mpambanaji. Na imani chochote kinaweza katokea. Na bado na imani kubwa kumuona Nabi anasalia Yanga Afrika.
Umetisha.